E bana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Kiswahili TV, habari na burudani, hapa ndipo pala pake. E bana, jana, siku ya jana Jumapili, ndani ya Arusha kulikuwa kuna birthday ya mtumishi mmoja anajulikana kama Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, na katika hii birthday walikuwa wahudhuria watu kibao, watu mbalimbali, watu maarufu na wananchi wa kawaida. Au vipi? Yote yalifanyikia Kisongo, ni nje kidogo ya Arusha mjini. Kwenye hii birthday party watu maarufu waliohudhuria ni moja ya watangazaji kutoka Clouds. Hapa tunaongelea watangazaji wa Jahazi. Alikuwepo Gardner G Bash, lakini pia aliambatana na wenzake wawili. Hapa tunamuongelea George Bantu, lakini kulikuwa na mtangazaji mwingine ambaye anajulikana kama Hussein. Lakini pia hiyo haikutosha, mbunge wa Arusha mjini naye pia aliweza kutia kambi pale na kumpa kampani Dr. Nabii GeorDavie. Moja ya kitu ambacho kimetrend sana na kimekuwa gumzo ni pale mbunge wa Arusha mjini alipopewa nafasi ya kuongea, na moja ya mambo aliyoongea ni kumwombea msamaha mbunge wa zamani wa Arusha mjini, tunamuongelea Godbless Lema, na kumwambia baba Godbless Lema ni ndugu yangu, sisi wote ni Wachaga. Mimi namwombea msamaha kwa maneno ambayo alizungumza kuhusiana na ule msaada ambao ulitoa katika soko la Samunge ambao ilikuwa ni milioni 100 zilitolewa na Dr. GeorDavie kwa ajili ya kuwasaidia wale wamama au wafanyabiashara wadogo soko la Samunge Arusha mjini, ambao basi mazao yao au bidhaa zao ziliungua na moto wakati kipindi cha nyuma ajali ya moto ilivyotokea. Kwa hiyo Mrisho Gambo mbunge wa Arusha mjini alimwombea msamaha. Lakini hiyo haikutosha, pia kulikuwa kuna wasanii wengine kibao walioweza kuhudhuria. Ni moja ya msanii Kidumu ambaye anatokea nchini Kenya, naye alikuwa na ualiko, na wananchi pia wa Arusha walikuwepo wengi sana, kulikuwa kuna shazi ya kutosha. Nadhani kwenye picha unaona kilichojiri. E bana, hii ni Kiswahili TV, tumekusogezea hayo machache uweze kuishi nayo, na pia kama bado hujasubscribe account yetu, hakikisha una subscribe kwa habari zingine, habari na burudani. Hapa ndipo pahala pake. Karibu sana.